Nayo tume ya uchaguzi nchini sasa inasema itahitaji shilingi bilioni 61 kuandaa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, ikisema inalenga kusajili takriban wapiga kura milioni 6. Akizungumza alipofika mbele ya kamati ya sheria ya bunge la kitaifa, naibu afisa mkuu mtendaji wa IEBC Obadia Keitany alisema IEBC itahitaji kununua vipakatilishi vipya baada ya vile vilivyonunuliwa miaka 10 iliyopita kupoteza thamani. Emmanuel To anaarifu zaidi.
From the Treasury.
Katika kikao hicho cha kutetea bajeti ya Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC,
We will listen to you.
naibu afisa mkuu mtendaji wa IEBC Obadia Keitany alieleza kamati hiyo ya Bunge la Kitaifa ya Sheria kuwa itahitaji nyongeza ya shilingi bilioni 22 zaidi kutoka kwa gharama ya uchaguzi ya mwaka 2027 ili kuandaa uchaguzi ujao.
And then 26-27, we require 25,382,594,187, giving the total requirement for the general election to 61,737,052,195.
IEBC ikisema fedha hizo zitatumika kuwasajili wapiga kura wengine milioni 5.7, idadi itakayofikisha wapiga kura milioni 28 katika uchaguzi wa mwaka 2027. IEBC pia inasema vituo vya kupiga kura vitaongezeka hadi 55,393 kutoka vituo 46,229 mwaka 2022. Ombi la shilingi bilioni 7 la tume hiyo kununua vipakatalishi vingine vipya maarufu KIEMS kits vikiibua maswali kutoka kwa wabunge.
Why are you replacing all of them? Because these are electronic hardware.
Any technology above 10 years is obsolete. So the 45,000 KIEMS kits will be obsolete.
Maswali kuhusu idadi ya wapiga kura ambao wamesajiliwa hadi sasa zikiibuka.
Ever since the last election, how many voters have we been able to register?
Chairman, we have not registered any. One, it is because we don't have commissioners on board.
Msajili wa vyama vya kisiasa akisema vyama vya kisiasa vimefika 92 baada ya vingine viwili kusajiliwa tangu uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
We Alliance Party, yeah, abbreviated as TWAP.
We Alliance Party.
Yeah, we then have another one called Citizen, I think Citizen Congress Party, DCP.
Safari ya kivumbi cha mwaka 2027 sasa inaanza kushika kasi, huku tume ya uchaguzi na mipaka IEBC ikitaka ufadhili wa kutosha kuhakikisha uchaguzi huo ni huru, haki na kuaminika. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Bunge, Nairobi.